Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu kuhusiana na sakata zima la BALTAZAR Engonga. Anaitwa BALTAZAR Ebang Engonga. Huyu bwana alikuwa ni mkuu wa shirika la uchunguzi wa fedha la huko nchini Guinea Equatorial. Bwana huyu jamaa ni kwamba alifanya mambo mazito kweli kweli, aliamua kutembea na wake za watu, wake wa vigogo katika serikali yao huko nchini kwao. Alitembea mpaka na wake wa ndugu zake, mapasta, yani mchungaji wake, yani mke wa mchungaji wao pasta yani. Alafu pia alitembea na mabinamu zake, mke wa mjomba wake ambaye ana ujauzito. Alitembea na mabinti wa mawaziri, wake wa mawaziri, wake wa wafanyakazi wake, mabodyguard. Yani mshikaji amevujisha video zote za wanawake wote hao waliotembea nao, ambapo zinafika takriban video 400 na ni jambo zito kweli kweli. Sasa huyu jamaa bwana alikamatwa. Umeona, amekamatwa na tayari ameshafikishwa mahakamani kwa ajili ya mashtaka na kesi imeanza kuunguruma, na ni jambo ambalo sasa hivi lina take over the internet. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa zaidi huko Guinea Equatorial na Afrika nzima kwa ujumla. Hata hapa Bongo bwana, watu wengi sana wanafuatilia hiyo story kutokana na uzito wa jambo hilo, na hizo video zimesambaa sana kiasi kwamba watu wamebaki mdomo wazi kwamba hey, huyu mshikaji ilikuwaje? Alikuwa anaonekana kama vile mtu fulani, ukimtazama anaonekana mtu mstaarabu kabisa. Lakini kibaya zaidi ni kwamba vitendo vyote hivyo alikuwa anavifanya katika ofisi za umma, yani maofisini, vichakani, majumbani, yani yeye popote pale, iwe chooni, kwenye lifti, video zinaonyesha yeye akiwa anafanya mapenzi na wake hao za watu. So mambo bwana yamekuwa ni mazito kweli kweli, lakini at the end of the day ni kwamba sasa hivi tayari ameshafikishwa mahakamani, amekamatwa. Na chanzo cha hizi video kusambaa, kama ulikuwa ufahamu, ni kwamba video zilisambaa kutokana na yeye mwenyewe alikuwa kabla ya yote, yani ni kwamba alikuwa anashutumiwa na kesi ya mambo ya wanasemaga ufisadi, wanasema hivyo, yani kwamba matumizi ya fedha za umma kwa maslahi yake yeye mwenyewe binafsi. Umeona, kutokana na shutuma hizo za ufisadi ikabidi afanyiwe ukaguzi kwa kila kitu chake, kuanzia simu, laptop, kompyuta za maofisini, na hapo ndipo katika ukaguzi huo kwa lengo la kumweka sawa kwenye upande huo wa ufisadi, kwa kesi hiyo ya ufisadi ambayo ilikuwa inamuandama. Sasa kwenye ukaguzi tu akakuta hizo video, na video ndo hapo zilivyovuja, na ikawa tena ni mada nyingine tena mpya kutokana na kwamba humo ndani walionekana mpaka wake wa viongozi wakubwa katika nchi yao hiyo ya Guinea Equatorial. Sasa leo video zimesambaa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Bwana BALTAZAR Ebang Engonga akiwa amefikishwa mahakamani. Jana tukuletea update kuhusiana na video ambayo ilikuwa inamuonyesha akiwa yuko alivyokamatwa, watu alivyowekwa chini ya ulinzi. Leo sasa ameshafikishwa mahakamani, na kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana ni kwamba huyu jamaa yuko chini ya ulinzi mkali. Yaani ukiangalia the way ambavyo wanavyomtreat ni kama vile jambazi sugu, lakini shutuma ambazo zimemfanya akamatwe ni shutuma za ufisadi. Umeona? Pamoja na hiyo shutuma, kesi nyingine iliyoingia ya hizo video. Umeona? Kwa hiyo ana kesi kadhaa ambazo zinamwandama sasa hivi. Sasa ameonekana akiwa mahakamani amevaa suti, lakini amevaa barakoa kwa ajili ya kujificha sura, lakini pia vile vile ulinzi ambao amewekewa ni mzito, na jamaa anasindikizwa na magari mengi, lakini pia kumekuwepo mpaka na doria katika barabara ambazo yeye anapita huko Guinea Equatorial. Ni kwamba yani kutoka lumande mpaka mahakamani kumekuwepo na humo barabarani kumekuwepo na doria kali kweli kweli, kuna gari zimepaki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapelekwa kwa usalama, kwa sababu watu wengi sana wanahisi kwamba huyu jamaa kuna watu wanagazabu naye. Watu wa viongozi pamoja na watu mbalimbali ambao wameshuhudia video hizo na kuona wake zao wakiwemo humo ndani wanagazabu naye, wanaweza kumtoa uhai muda wowote. Kwa hiyo ulinzi umekuwa ni mkali, lakini yeye mwenyewe pia anashikiliwa kwa nguvu mno kiasi kwamba anafungwa pingu mikononi na miguuni. Yaani huyu jamaa anatembea ile kama ananasa hivi kwenye ardhi, yani taratibu, kwa sababu amefungwa pingu mpaka miguuni. Ameonekana hivyo mahakamani, yani kwamba amefungwa pingu mikono na miguu. Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba hatofanya janja janja yoyote mpaka pale atakapohukumiwa. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na leo kuna page pia zimekuja kuripoti mpaka huku Tanzania kuhusiana na hilo sakata la BALTAZAR Ebang Engonga ambaye ni jamaa amevujisha video za ngono takriban 400 akiwa na wake za vigogo na watu wake wa karibu.
Umeona bwana, huyu jamaa bwana ametembea mpaka na mke wa mjomba wake ambaye ana ujauzito, sio jambo dogo. Bwana. So hapa wamekuja wametoa ufafanuzi zaidi kuhusiana na hali ambayo inaendelea kuhusiana na kesi ya BALTAZAR Engonga. Wameandika hapa kwamba mkurugenzi wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha wa huko Equatorial Guinea, BALTAZAR Engonga amekamatwa. Bwana BALTAZAR amekamatwa kwa madai ya kurekodi video chafu zaidi ya 400 akiwa na wake za watu mashuhuri nchini humo. Kashfa hiyo iliibuka wakati wa uchunguzi tofauti kabisa kuhusiana na madai ya ulaghai dhidi ya mzee huyo wa miaka 54 wakati mamlaka ilipofichua daftari la CD lililokuwa na maandishi machafu wakati wa upekuzi nyumbani kwake na ofisini. Miongoni mwa watu waliohusishwa na kurekodi video hizo ni wenzi wa viongozi wa ngazi za juu, yani ni wake wa viongozi wa ngazi za juu akiwemo mke wa mkurugenzi mkuu wa polisi, wanafamilia wa karibu, ndugu wa viongozi wakuu wa serikalini akiwemo dada yake Rais Teodoro Obiang Nguema ambaye anafahamika kwa jina la Mbasogo na wake wa mawaziri wa nchi hiyo. Wote walionekana katika video ambazo amerekodi BALTAZAR Engonga akiwa anashiriki nao tendo la ndoa. Lakini pia vile vile rekodi hizo ziliripotiwa kuwa za maafikiano, lakini zimevuja mtandaoni na kusababisha ghadhabu kubwa ya umma na uchunguzi mkali kutoka kwa vyombo vya habari vya ndani. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa huku pia Bongo watu wameshangaa sana kuona kwamba BALTAZAR akiwa amefungwa miguu pingu mpaka miguuni. Kwa mfano hapa kuna peji wameandika kwamba bwana, kweli ndo amfunge pingu za miguuni kama jambazi sugu jamani? Ina maana kwamba ni hatari huyu jamaa amekuwa hatarishi kiasi hicho. Umeona kuna page hapa amekuja kuandika hivyo. Ngoja nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kwa wadau mbalimbali. Kuna mtu anasema kwamba huyo baba bwana anaonewa tu cause aliwarekodi walikuwa na akili zao timamu na kwa mapenzi yao na makubaliano. Pili, bila ya wao kumkubalia haya yote yasingetokea. Kwa hiyo kosa sio lake yeye peke yake, au waliochunguza nao pia ndio walioziachia hizo video mtandaoni. Kosa lake liko wapi? Kuna watu wanatetea bwana hii issue wakidai kwamba huyu BALTAZAR hao wanawake wote, kwanza kabisa yeye hakuwalazimisha, ni makubaliano, na hata kurekodi pia hakulazimisha, ni makubaliano, walikubaliana warekodiane, na kuzivujisha hajazivujisha yeye, hao wachunguzi ndio waliozivujisha. Je, kosa lake liko wapi? Kwa hiyo kuna watu wanahoji kuhusiana na hilo. Ukiwa kama mdau, weka na wewe pia maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.